Hii Simba naipenda, usifikiri utani. Ingekuwa embe dodo.
Umemisi King Faida eh?
Hayupo. Si unakisikia kinalia? King Faida yupo.
Najua uko sawa.
King Faida yupo. Alifiwa na baba yake mzazi. Kwa hiyo ndio maana alishindwa kwenda.
Bwana, ubaya ubwela.
Yaani hapo ubaya ubwela. Hii inamwakilisha Mama Samia Suluhu Hassan na timu zote zilizofeli mashindano ya kimataifa. Sawa? Hii ya ubaya ubwela.
Hii ubaya ubwela.
Ya Simba nguvu moja.
Bwana, ndege mpaka sasa bado haijatua. Toka saa 10 mko hapa. Bado mna vibe lile lile. Hebu tuanzie.
Shida ya ndege kama Yesu Kristo. Ndege iko mawinguni, Simba wako mawinguni, tunawasubiri duniani huko. Kwa hiyo hata waje kesho asubuhi watatukuta.
Nyomi ya wana Simba hii.
Sio wana Simba tu. Nawaambia wazazi, kama mtoto wako hajarudi, yuko Terminal 3 anamsubiri mnyama saizi saa 2, wako na uniform, wametoroka shule toka saa 10, wanamsubiri mnyama. Hili ni jambo la kitaifa. Hili ni jambo tena. Namuomba mama kesho angefanya holiday tu, watu wapumzike nyumbani. Si mnyama kafika mjini.
Sababu ya mnyama si?
Hili jambo la kitaifa. Angalia nyomi iliyopo hapa ndani. Kuna nyomi nyingine iko nje ya barabara, polisi wamewazuia wasifike. Lakini ninapokuambia hii ndio Simba. Ukiambiwa Simba ya kimataifa, ukiambiwa Simba taifa kubwa, hii ndio Simba taifa kubwa.
Bwana, tulizungumza nakumbuka mara mwisho ukiwa KMC pale.
Ndio.
Ulisema bendera hizi unaiona fainali.
Na
Na fainali yenyewe ndio hii sasa. Kombe lipo.
nataka nikwambie, RS Berkane wameingia kwenye mfumo, wameingia kwenye mchecheto. Kwa taarifa zilizopo, wanataka kuhamisha uwanja, wanataka kutupeleka Algeria. Nimewasikia, lakini sisi watupeleke uwanja wowote, nyumbani kama kwetu, kwetu kama kwao, vyovyote vile wanavyotaka.
Kama walivyofanya Stellenbosch.
Ili kombe tunalibakiza, na niwaambie, kombe likibaki hapa nyumbani, nina siku 10 za kuto kurudi nyumbani.
Siku kurudi nyumbani.
10 nitakuwa nafanya paredi tu.
Naanzia wapi mpaka wapi?
Popote pale nitakapokuta pana sehemu ya kuoga ndio nitakapooga hapo hapo, ndio nitakapopiga mswaki. Lakini nina siku 10 za kuzurura mjini na bendera hizi.
Kweli kombe linachukuliwa kwa Mkapa.
Na lile kombe likishuka hapa, na waomba viongozi wa Simba, siku ya kwanza likatue Chato kwenye kaburi la mzee.
Nini Chato?
Alitutabiria makubwa sana mzee Magufuli,
Kwamba Simba itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe.
na tunalileta. Na ninasema RS Berkane, nawaambia tena nyie Bwigane, tutawafunga hata kwa kuwadhulumu.
Hata
Tutawafunga RS Berkane hata kwa kuwadhulumu, tutawafunga.
hela zipo.
VAR ndio maana ziliwakuta Stellenbosch kule South Africa, tumeenda na mbuzi 20. Sasa hivi RS Berkane tutaenda na mbuzi 30 na kondoo mmoja mweusi.
Mbuzi?
Mbuzi 30 na vizee 15.
Vizee?
15.
Warefu wafupi.
Vizee wenyewe kimo cha kiuno. Tutawaleta hapo Uchebe, wale wazee Uchebe huko hapa. Niwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta.
Bwana Elimu Mpanzu anafanya makubwa, lakini jana kama walimu wili.
Sikiliza, Elie Mpanzu kibisa wala mtoto wa mfalme pale alipo, shika hesabu hizi ninazokuambia. Mnyama huyo hapo, umesikia? Mnyama huyo, huyo mnyama, mnyama kashuka.
Inatutisha.
Kaka, umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Mnyama ameshuka. Yule Elie Mpanzu ndio ana asilimia 42 ya kucheza mpira.
Mia?
Ana asilimia 42 ya kucheza mpira. Bado asilimia 58 ya Elie Mpanzu kibisa wala ninayemjua mimi.
Kwa hiyo pale ni bado.
Simba yenyewe hapa ilipo ina asilimia 63.
Unazungumziaje goli la Ahoua ambalo hilo hilo limewapeleka fainali?
Yule Ahoua, yule mtoto tumwache tu kama alivyo. Yaani yule mtoto kama ameshushwa hivi na malaika aje aitendee mema nchi ya Tanzania. Umenielewa? Kwa hiyo yule tunamtafutia maji tuendelee kummiminia kichwani aendelee kuwa bora.
Uliona nini kwa Ahoua? Tulizungumza pale New Amaan Complex ukasema kwamba ili goli ile Ahoua huyu huyu ambaye Lazima tufike fainali na goli hili ambalo
We mama una kumbukumbu sana, na mimi nakuahidi Simba wakichukua kombe hili, una 50,000 yako iliyosimama, kameramani wako ana shilingi 30,000 yake. Umenielewa? Alafu na waahidi nitawapeni mbuzi mmoja, wewe na kameramani wako. Alafu kwenye hao mbuzi 30 kondoo ndampa Enoki Bwigane.
mbuzi 30
Nyie mtabaki na mbuzi mmoja.
ni 50,000.
Kameramani wako ndampa 30, wewe ndakupa 50,000. Yaani hiyo iweke. Tukitoka tu uwanjani ndio uchukue mzigo wako.
Wanasimba mnaonekana pindi mnapokutana na Mwarabu ni kama mmeshamuini, yaani mmeshamzoea.
Ujue Waarabu wengi ni wa Kariakoo. Waarabu wengi ni Watandika. Kwa hiyo Waarabu wa Kariakoo, Waarabu wa Tandika tumewazoea. Tumecheza na Eris Mailia, tumecheza na RS Berkane, tumecheza na Wydad. Waarabu hao wote ni kama Waarabu wa Kariakoo tu.
Waarabu wa Kariakoo. Almasri mlisema Waarabu wa Kariakoo.
Si wale wauza madira, wauza vijola. Si ndio wale wauza vijola? Hatuna shida nao.
Shughuli hii mnaiweza Simba?
Tunakwambiaje? Sasa hivi ndio watakapolijua lile pira biliani, pira minyamanyama, mipasi milioni 350, kilomita 78 kwenda juu.
Majirani kesho wanacheza nusu fainali kombe la Muungano.
Wao sio kwamba tudai ngao. Ngao tunavaa, nao tunawadai ngao za muungano wavae. Hawajawahi kuvaa ngao ya muungano.
Bingwa
Sisi ndio mabingwa. Na wenyewe tunawadai kombe, tunawadai ngao. Tunawadai kombe na ngao na hizo medali zao za muungano tunawadai.
Bwana Justini, mkichukua kama kombe hili mnasema mtachukua. Vipi kuhusiana na ligi kuu?
Na
Mkichukua kombe la shirikisho, vipi kuhusiana na ligi kuu?
hatuanzi kwanza ligi kuu. Sasa hivi akili ya ligi kuu haipo, na wawaza KMC, na wawaza KMC waliokimbia nyumbani kwao wamekwenda Tabora, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Au mnawaachia
Njaa zao na shida zao, na kuahidi tarehe 10 ya mwezi wa 5 tunacheza Tabora pale. KMC anakula hizi hizi ndio tunafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda Morocco.
tatu? Kwa hiyo mnakwenda kwenye mazoezi, uwanja wa mazoezi na
Tunaenda mazoezi na KMC, tunaenda kumweka Shefondo Maloni kwenye ubora wake.
jana amecheza Maloni.
Aligusa mpira akucheza.
Gusa
Niwaambie tu wana Simba, vaibu lililopo hapa. Sijakwambia kitu kimoja. Wale waandishi wa habari pamoja na wachambuzi wa viroporopo wanaoichukia Simba, kuanzia mechi zijazo tunatembea na viboko, watakula mboko mwanzo mwisho,
kama mtachukua kombe vipi wapinzani?
bila kuchukua kombe, bila nini. Waandishi wote na wale wachambuzi wenye kubanabana pua, Simba afike fainali, ng'ong'ong'ong'ongo, tutawalamba viboko mwanzo mwisho.
Semekana anasema hamna kikosi cha kufika fainali.
Wao ni kwa sababu ya njaa zao. Sikia kawimbo. Hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa dodo